Mambo vipi wapenzi watazamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho mnafanya kwa muda huu. Na kama mnavyojua kazi yangu ni moja tu, si nyingine bali kuwaletea zote za motomoto kutoka vipande mbalimbali. Na jana bana tuliweza kushuhudia vile ambavyo Kajala alichagua kumfollow Harmonize kwa mara nyingine tena baada ya lile block la muda mrefu sana kupita. Sasa kile kitu kiliibua stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, yakasikika mambo mengi ambayo in short yaligeuka gumzo ghafla na yakasababisha stori za hapa na pale kuibuka, lakini pia muda huo huo vikamfanya Juma Lokole apaniki hivi, kwa sababu Juma bana alikuwa moja kati ya watu ambao walikuwa wana imani sana kwamba Harmonize asingeweza kurudiana na Kajala. Na ni mtu ambaye alikuwa kama msemaji wa penzi la Kajala, kwa sababu muda wote alikuwa akidai kwamba Kajala kapata bwana wa maana na hawezi kurudi kwa Harmonize, bwana kamnunulia ndinga la thamani na nini na nini tafulani tupo. Sasa recently baada ya dalili kuanza kujiweka wazi kabisa kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana, watu wengi sana wakawa wanamwataki Juma wakimwambia ataficha wapi sura yake na nini na nini, baada ya kuonekana Harmonize amekuwa ni blocked, ana comment kwa Kajala. So hizi ni fulani kama wakamkata kauli Juma Lokole. Lakini sasa siku ya jana baada ya bibie Kajala kuamua kumfollow Harmonize, Juma Lokole akajikuta amepaniki zaidi na akalipuka kwa kufunguka vitu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course alishare ujumbe akisema hivi: sasa mnaficha nini? Si mlitongozana wenyewe, aibu zenu wenyewe kwa yaliyotokea, ila kaa kuna watu hawana mishipa ya haya, kaa uhaya wapo Zanzibari wanapiga picha. Mkuu wa shughuli kaambiwa wasijionyeshe mpaka siku ya tamasha ili waondoke na kijiji. Bidada anadhalilika huku anatumika kweupe. Da, kweli shule ni mali. Anasema hivi, njeni TikTok tulimwage penzi la utu uzima. Hasa Juma Lokole kaandika hayo kwenye ukurasa wake wa Instagram, na pale kwa comment section watu wengi sana wakamvaa wakimwambia Juma wivu unamsumbua, Juma pressure imempanda, Juma alikoma, Juma alisema sana kiko wapi, Juma hivi na vile. Basta fulani tupu, kila mtu anazungumza lake na mambo yakawa mengi mno kutokana na hiyo kauli ambayo Juma ameisema. Wengi wakaanza kumvaa wakifunguka vitu mbalimbali ambavyo in short viligeuka gumzo sana. Lakini pia Juma Lokole kama haitoshi, baada ya kuona watu wanamsimanga na kumsema sana, akaamua kushare clip ya video mtu ya taarabu fulani hivi ikiimba kwamba mapenzi ni ujinga sijui ni na nini. Baada ya kuishare hiyo video akiwa anawalenga Harmonize na Kajala, nayo pia ikawa gumzo, watu wakaizungumzia sana, ikapelekea mistori ya hapa na pale kuibuka, lakini pia vitu vikawa vingi ghafla ghafla, japokuwa muda ndo ulishindwa kutosha hivi. Sasa naomba nikusomee comment za waja kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole ambavyo wamempa za uso baada ya yeye kurudi kuanza kumchamba Kajala na makasiriko ambayo ameyapata. Watu wakamchamba sana kwa sababu ameonekana kama yeye ndo kaumia zaidi baada ya Kajala kurudiana na Harmonize. Japo pia wapo ambao wanamwataki pia Paula kwa sababu yeye pia alisema kabisa kwamba hawezi kuruhusu mama yake arudi kwa Harmonize, labda yeye awe amekufa. Sasa nakusomea moja kwa moja comment, lakini pia wewe unaruhusiwa kutoa ya kwako comment kwa box hilo la maoni, alafu mie nitapita hapo nisikie mtizamo wako. Esma alikuwa moja kati ya watu ambao alipita pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole na akamwambia ni wivu tu unakusumbua Juma. So Esma anadai wivu unamtesa Juma Lokole, hataki kukubali matokeo.
Na mwingine anasema koho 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 jamani, bajaje mboni tena povu jaje mwali wangu in Kilwa's accent. Sasa huyu yeye anamwambia Juma anatokwa povu ni kwa sababu gani? Mapenzi ndilo limemvuruga. Kuna mwingine anasema umepaniki mwali wangu, tatizo ulijifanya msemaji wa penzi lake. Koho koho yao jeshi ni mtu mmoja tu, lakini pia amekunyosha kinoma noma. Kuna mwingine pia amesema watu walishalala uchi, we unayaingilia ukiwa umevaa nguo utawezana kweli? Mapenzi hayaingiliwi, ona sasa unavyoumbuka mtu mzima. Sasa huyo kamwambia Juma anaumbuka na ni kwa sababu ya kimbelembele. Kuna mwingine sema mwali upo kalio juu kama mwendesha bodaboda mwenye rasta. Sasa huyo anamwambia Juma amevurugwa mpaka yupo juu juu kama mwendesha bodaboda mwenye uchi, mwenye rasta. Kuna mwingine anasema nina hamu ya kujua unavyojisikia saizi, lakini pia naelewa kwa sababu situation unayoipitia bana ni mbaya sana, uzalilika mchana kweupe. Mche Juma kwema, huyo anamuuliza hivyo. Lakini kuna mwingine anasema kwani ulitaka awe timdomo, mbona umepaniki sana? Sasa huyo anasema Kajala amepaniki kwa sababu alitakiwa kuwa team Diamond Platnumz. Na mwingine anasema sasa ule tajiri uliambiwa ana mahusiano na Kajala kaenda wapi Juma? Huyo anamuulizia yule tajiri ambaye Juma alikiri kwamba yupo na Kajala. Anauliza yupo wapi huyu jamaa? Ama Kajala alimdanganya Harmonize, I'm sorry, alimdanganya Juma Lokole ili kuendelea kuyaficha mahusiano yake na Harmonize, na sasa ameshindwa, mambo yamekuwa mengine. Wengine pia wanasema yawezekana Juma alijua ila tu alikuwa anachangamsha genge. Sasa maoni ni mengi sana, sitaweza kuyamaliza yote, hivyo nitaishia hapo, lakini pia nakupa fursa wewe ya kunipa maoni yako kwenye hili. Wewe sei yako ni hipi kwenye hili la kupaniki kwa Juma Lokole? Nipe maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mie sito hesitate kupita hapo niweze kusikia mtizamo wako. Kingine, natumia fursa hii ambayo umenipatia wewe mpenzi mtizamaji kukusihi na kukukumbusha tafadhali na kuomba sana, endelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila kwa sasa sidhani kama na lolote lile lingine la kushare na wewe zaidi ya neno kwa heri.